Nashukuru pia nimepata heshima kubwa ya kuongoza mahafali haya kwa kumwakilisha Katibu Tawala wetu kwa mkoa Dr. Fatma Mganga. Na hii inaashiria hatua kubwa kwa wakulima zaidi ya 400 waliohitimu katika mradi wa bustani msitu. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, tumeona maendeleo makubwa ya wakulima hawa ambao walipewa ujuzi na maarifa muhimu ya kuboresha usalama wa chakula na lishe huku wakitunza mazingira. Ndugu wageni waalikwa, wote ni mashuhuda, tunaona duniani kinachoendelea ni janga kubwa la dunia ambalo linatokea, ni mabadiliko ya tabia nchi. Wote tunafahamu eh? Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa la kutunza mazingira yetu kwa faida yetu na kwa vizazi vijavyo. Ndugu wageni waalikwa, nchini Tanzania kilimo cha miti na mazao, yani agroforest, kina umuhimu mkubwa katika kuboresha maisha ya watu wengi, hasa jamii za vijijini, kupitia kuimarika kwa usalama wa chakula, huduma za afya ya msingi, yani mimea ya dawa, na chanzo kikuu cha nishati ya kuni kwa matumizi ya nyumbani. Hii imekuwa sehemu muhimu inayochangia maendeleo ya vijijini, usimamizi wa mazingira ikiwemo kukabiliana na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na uendelevu wa mifumo ya ekolojia. Ndugu wageni waalikwa, Serikali ya Tanzania ina shauku ya kuhamasisha wananchi wake kupanda miti zaidi mashambani mwao. Na hapa tumemsikia kaimu mkurugenzi anasema baba yetu pale kijana aliyekuwa anasoma risala, pengine itakiwa saizi wewe umevaa miwani, lakini kwa sababu unakula chakula kizuri kuambatana na mboga za majani na matunda, uoni wako sio hafifu, hivyo unaweza kusoma bila mahangaiko yoyote. Kwa hiyo tunawapongeza kwa upandaji wa miti, miti ya matunda, miti ya vivuli na miti ya mbalimbali ambayo mnaendelea kuipanda huko katika maeneo yenu. Tanzania pia ni wanachama wa mikataba muhimu ya kimataifa na imeandaa sheria za kitaifa za kukuza matumizi endelevu ya rasilimali za nchi na kulinda afya ya wananchi. Mikataba ya kimataifa iliyoridhiwa ni pamoja na mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi, mkataba mkuu wa maendeleo ya kilimo na mkataba wa bioanuwai, sheria ya usimamizi wa mazingira. Ndugu wageni waalikwa, Bustani Msitu ni mpango mkuu wa shirika la Trees for the Future. Ni chombo muhimu kwa ajili ya kupunguza na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani miti husaidia kuhifadhi kiasi kikubwa cha carbon na mbinu za kilimo cha miti na mazao, lakini pia ni njia kwa wakulima wanawake na wanaume kuongeza uwezo wao wa kustahimili misukosuko inayohusiana na hali ya hewa na hali ya hewa isiyo ya kawaida. Ndugu wageni waalikwa, Serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Singida inajivunia kushirikiana na Trees for the Future. Tuwapigie makofi kwa kazi kubwa wanayoifanya. Katika jambo hili adhimu la mradi wa bustani msitu, mpango huu unarejesha misitu, unaboresha maisha, unaimarisha usalama wa chakula na unalinda bioanuwai. Mbinu hii inaweza kuchangia mavuno mengi kwa sababu ya njia nyingi za kujipatia kipato kwa wakulima wadogo wadogo. Na kwa sababu hii, ninapenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha, kwa sababu mko kwenye vikundi mbalimbali, muweze kuwa wanufaika wa mikopo inayotolewa na halmashauri zetu ambayo ni fedha ya 10% kwa ajili ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Ndugu wageni waalikwa, wahitimu wetu, tukitazama mbele, tutaimarisha ushirikiano huu na Trees for the Future na kuhamasisha wakulima wengi zaidi kuanzisha bustani za misitu kama mfumo wa usalama wa chakula na lishe huku wakitunza mazingira. Sisi tuliopo humu ndani, lakini na wale 400 walioko kule Ikungi, wote tunatakiwa tuwe mabalozi wa kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia upandaji wa miti. Si ndio jamani? Kwa hiyo ninaamini wakati mwingine na sisi manispaa tutakuja kujifunza kutoka kwenu. Japo na sisi ni wanufaika wa huu mradi, lakini tunaamini nyinyi mtakuwa mmepiga hatua zaidi. Kwa hiyo niwaombe tu muendelee kushirikiana, lakini zaidi muendelee kuisambaza habari hii njema kwa wananchi wetu wote, ili wote tuweze kuwa wanufaika. Niwakumbushe tu, mafanikio ni jambo la mtu binafsi. Hapa tumepewa elimu, lakini kuamua sasa kuliendeleza hili jambo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe muhakikishe yale mliojifunza Mnayafanyia kazi ili basi hii miaka yote 6 isije ikawa ni ya kupita tu. Tumeelewana? Kwa hiyo hilo naomba mlizingatie. Lakini pia hapa nimejiandikia mwenyewe kidogo, nimesema tunapopewa elimu hiyo ni fursa. Tumeelewana? Ni fursa. Kwa hiyo hii fursa unaweza ukaibadilisha pia ikawa sehemu ya kipato. Wewe si umejifunza? Nenda kawafundishe wengine, wanapokuja kujifunza na wao unawatoza kitu kidogo. Kwa hiyo hii pia ni fursa, inaweza ikawasaidia kutoa elimu kwa wengine, lakini pia mkajitengenezea kipato. Wakati huo unapozidi kutoa elimu kwa mwingine, unazidi kujitengenezea uwezo wa kulimaster hilo jambo unalolifanya. Yaani kitu unachokifanya leo, ukiendelea kukifanya mara kwa mara na mara kwa mara, ujuzi wako unaongezeka zaidi. Kwa hiyo naomba mkayazingatie hayo ili tuweze kuona tija ya hili jambo ambalo linafanyika, ambalo limekwisha fanyika. Wahitimu ninawapongeza sana, lakini pia nawashukuru sana kwa kunipa heshima ya kumwakilisha Katibu Tawala Mkoa, na ni matumaini yangu kuona ushirikiano huu unakuwa mkubwa zaidi kati ya serikali ya Tanzania na mashirika yasiyo ya kiserikali yenye nia ya kuwasaidia na kuwakomboa wananchi kama ilivyo Trees for the Future. Kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa Dr. Fatma Mganga, ninawatakia kila la heri na kazi yenu ikawe ya baraka na iwe ya uendelevu. Mungu awabariki sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.